Hizo dharau. Dharau. Dharau nazoniletea dharau, mimi nilikaba na niliiba yote kwa ajili yake. Nakumbuka nshaiti wa mwizi kisa kumzingatia. Siku hizi amekuwa star, akipita anajishaua, hata mimi nikimwita kuitika na bana pua. Punguza kuniitaita usijifanye unajua. Dharau.
Salau.
Dharau.
Tunaonaga wakina Dulla Makabila mara wanawaamsha mashabiki, twende huku, watu twende huku.
Dulla Makabila kwanza usimuongelee sana kwa sababu nyimbo hizo haimbi.
Kwa nini nisimuongelee?
Nyimbo hizo haimbi. Sasa twende huku hizo haimbi na kwanza hawezi. Iyo twende huku wapo wenye twende huku.
Wakina nani hao?
PK.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Dulla Makabila anageza.
Ah, wewe hizo zake kwanza kwambia za popo kapo popo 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 papo huko tutachana nazo.
Kuweza Meja kweli?
Na, kwa swaga hapa kwa kipi? Atanizidi connection, si ndio? Kanizidi kifedha ila sio kwenye uandishi.
Kwenye exclusive hii hapa nzuri kabisa na kutanisha na moja kati ya vijana ambao pia wanafanya muziki wa singeli, namzungumzia Kidochu MC, au sio? MC zimekuwa nyingi sana. Inakuwaje?
Safi, kwema kabisa.
Mwaka.
Kama kawaida.
Bana, simu zimekuwa nyingi na hatimaye leo pia tumekutana, sio?
Ndio kabisa.
Okay, nice. Bana, kitu ambacho pia kimenishangaza zaidi ni kwamba Kidochu ameondoka, yuko mjini na ana trend sana. Yaani kwenye vibe zetu zile za singeli kule za Uswazi. Lakini pia kumbe tunakaa tena Kibaha.
Sababu tupo Kibaha. Kwa hiyo tupo Kibaha na bado tunaendeleza maisha yetu Kibaha.
Si ndio?
Mimi mzaliwa kabisa wa Kibaha.
Unajua asilimia kubwa deals nyingi labda let's say zinatokeaga leo. Bana, hey, buka Mbagala hapa bana. Kama dakika 20 kuna ka event fulani kimetokea hapa inabidi tukiwashe. Na wewe uko Kibaha, tunasafiri vipi faster faster tuweze kufika mjini?
Kuna farasi wenyewe wanasema. Sasa tunatumiaga farasi chapu. Chapu.
Farasi gani huyo?
Farasi ni bodaboda. Bodaboda huwa tunaenda chapu kwa haraka sababu kuogopa foleni inabidi utumie hivyo. Utatumia bodaboda hadi ufike. Ila usema utumie gari, baba. Kama sehemu inabidi ufike saa 12, inabidi utoke Kibaha saa 1 asubuhi. Kutokana na foleni za mtaani. Yeah.
Bana, na sio umeingia mabifu tena na washikaji zako na nini, nikasema bana, hii inakuwaje tena au ndio mambo haya, nitoke vipi mjini kabisa ili tuweze kuondoka?
Mi bifu sina msanii na bifu, sina msanii mwenye bifu na mimi. Labda kwamba lipo, labda nalitengeneza juu ya kunichukia mimi. Lakini mimi sina bifu na msanii, bali mimi naangalia talanta yangu inaenda vipi. Ila sina bifu na msanii wa singeli yoyote unamjua, hapana. Sina.
Sema kwamba bana Kidochu ametoka kupitia ngoma ya Meja, unamwambiaje? Kwa sababu unajua ukisikiliza like kama ulikuwa unamdisi mshikaji kwenye ile ngoma yake kwamba kama kajichanganya fulani hivi kwamba unasema unampenda yeye na nani na Bashar.
Ya, anasema ananipenda, yani yeye anavyodai yeye. Anampenda, anakupenda wewe na huyo demu wako. Yaani maana kwamba anampenda demu na mwanamume wake. Sasa kikweli kuna zile hatua za kupiga, yani kuna zile hatua za mradi uende, sababu unavutwa vutwa sana nyumba, si unajua ziona ndio vipi ni hadi mradi niende. Unaumiza kichwa, atanipenda vina demu wangu, si ndio? Sio kweli, ngoja niumize kichwa. Basi ndio hivyo akisema ngoja tujaribu kuumiza kichwa tuende, na kweli Mungu abariki, tuvumiza kichwa, tulivyoandika tumepiga hatua kidogo. Tuseme ngoma ambalo nipa mwanga sio jichanganye. Nipa mwanga ni ngoma ya Gono. Ndio nipa mwanga. Yeah. Gono ndio nipa mwanga ifanya mpaka nianze kujulikana kutoka Kibaha da. Nianze kujulikana da kupitia ngoma ya Gono.
Sitaki kuamini mpaka ngoma hizi zimeenda sana mjini hatujawahi kupata show hata moja. Ni kweli?
Ha, show zipo. Sema zipo za la chai. Yeah.
Ila chai unakuwa unamaanisha kwamba
Namaanisha kwamba ni hela tu za kawaida kwa sababu kuna zile show kubwa na kuna show ndogo, si ndio? Zile za kawaida na kingine na kuna mfano hizi mikutano yao mikubwa hii ya sanaa.
unaona fast face hivyo.
Mashow makubwa makubwa hizi, bado hajapata kuniamini, ila nadhani siku ataniamini ndio atajua kwamba kichwa kinatembea chini au kinakaga juu. Yeah.
Sawa. Nganye ni ngoma ambayo pia nimeangalia umetaka kutaka kuonyesha kwamba wabongo kwamba huu ni mziki wa Uswahilini. Kwa sababu nimeona kuna Uswahili mwingi sana. Ile umevaa mara sijui ilikuwa ni kanga, sijui ilikuwa ni taulo ile na nini. Lakini tunaona wakina Meja Kunta, wakina Sholo Mwamba, wakina wasanii wengine tunaona usafi mwingi. Sio kama ambavyo mtu anaigiza labda yuko sehemu na nini. Hii kwako imekuwaje?
Maboti huko. Amna, mimi na uswazi. Si ndio? Mimi nipo na uswazi na Sio Jichanganye ile sio video official, ni video release, si ndio? Na tukasema hivyo kwenye release hiyo hiyo, ngoja tuingize ule Uswahili wenyewe halisi. Ile video imeshutiwa Msanga, kijijini kabisa. Msanga huko kijijini kabisa. Ndio maana ukiangalia mule kuna vile baskeli vya kijijini, vikanga, kuna vile vimswaki vya wazee, vile vya miti. Yote vile kijijini ndio unavyoelekezwa bwana, si kwa tutumie mswaki huo, tunatumia mswaki huo hapa. Kwa hiyo tutapotumia huo umefeli. Tumia mswaki huu. Fagio tutumie hilo lenu nyinyi, tunatumia fagio hili hapa. Ndio maana unaona vitu vyote vile tumeelekezwa na wazee ambao tuliwakuta huko Msanga. Yeah.
KIDOCHU na hao wasanii wetu wa Singeli ambao pia tunawasikizaga mara kwa mara, labda let's say DULLA Makabila, MEJA Kunta na wengine wengine hawa, utofauti wake ukoje kwa KIDOCHU?
Tofauti sema ipo kwenye uandishi na sauti na muonekano. Vitu vitatu tu vipo tofauti.
Unamaanisha nini hapo? Sijakuelewa.
Cha kwanza mimi muonekano wangu tofauti na wao. Wao koko papo nyingi.
Koko?
Papo.
Nini hiyo?
Wanajua ukisema hivyo koko papo wanajua. Papo. Yaani kwamba uhalisia wake anaufuta. Anatumia koko papo. Wenyewe wakaambia anakunywa maji asubuhi, mchana, jioni, kwa siku anakunywa maji mara 7. Ndio maana koko papo nyingi, onyesha elewa. Elewa kwamba kila siku vioo vipo vinne mbele pale.
Anakuweza Meja kweli?
Kwa swaga labda kwa kipi? Atanizidi connection, si ndio? Kanizidi kifedha ila sio kwenye uandishi. Yeah.
Jichanganye ilivyotoka alikugusa kwamba bana dogo vipi mbona unataka kutembelea upepo wangu? Kama relax kidogo.
Avonigusa panic. Ila alinigusa tu kwamba wadogo vipi? Fresh. Pande zipi? Mimi nipo mtaani Kibaha. Bali nafanya mazingira basi uingie da tuongee mbili tatu. Tunajua zile. Lakini kabla sijatoka da kuja huku, kwani sijatoka Kibaha kumfuata yeye Meja, nikapiga kwanza kampani yangu, bwana Meja kaniita. Ila huko napoenda sijajua kimeumana au vipi.
Ukahisi mzee baba unataka kuteka.
Ya, kuna kupaniki afu kuna ile level yake. Si unajua kuna zile level zake zile. Lazima mtu anasema napoenda mkoli pema, si unajua zile. Wakasema baridi huko naenda, sisi tupo nyuma yako. Baridi kwa tumetoka kama vile kama watu sita hivi, kama watu sita. Kufika mtaani kwake kote tufika, funguliwa gate, tumepokelewa vizuri, unajua zile. Mambo ya kula kula tumeng'atang'ata pale nini kisela zile, baridi mara tukatoa biti. Vipi biti unapita? Mpaka ilifika hatua akasikiza nyimbo ya Gono, kipindi na play play nyimbo na biti zangu kwenye simu. Nikaplay ngoma moja Kibenteni, nikaplay ngoma ya Gono, akasema kwani Gono na ulimba wewe? Nikamwambia Gono mimi. Hii mziki, nikamwambia mziki mimi. Hii Kibenteni mimi. Ndio maana una hiti nyingi. Nikamwambia hiti zipo nyingi lakini shida connection, yani njia kwamba hatujaipata bado. Bali tu huyo jichanganye kwanza hii, alafu tukae chini tujue tunaenda vipi. Nikamwambia sawa. Tupo ndani, tukaanza kuchora Jichanganye, si ndio? Kwa mimi niliandika verse ya kwanza ile pale na ya pili pia nikaandika kwa ajili ya kuimba yeye. Ila alikataa, akampigia simu Elisha. Umeona? Baada mimi kuandika mada ya imbe vitu viwe tofauti, akakataa. Umeona? Sababu nilivyoandika kwamba pele katika kama vile kibifu sasa mali tena naye anijibu mimi tena kwamba ile oya wewe mbwa ni wewe sina na nini na nini, maana anijibu tena mimi. Yeye Meja akakataa kunijibu tena mimi kwa kama vile bifu la mimi na yeye akakataa kutengeneza ile bifu. Si ndio? Akasema tukifika studio tutajua. Kwa tukaingia kwenye ndinga yake tukatoka Tabata mpaka studio. Fika studio na mwana Elisha huyo kaingia. Akaniambia oya Kido tunakaa watatu kwenye beat. Sawa. Kisha siku akarudia yale yale ya kwenye demu wangu, mimi nikaimba kipya, Elisha kaimba kipya, ngoma ikakamilika kaitwa Ushari. Yeah.
Na kuangalia una test yako fulani ya muziki wa tofauti kabisa kwenye Singeli. Na ukiangalia kwa asilimia kubwa tumezoea kusikia ni test moja ya muziki wa Singeli. Ni kwamba mzee baba favor fulani hivi unahisi pia utakuja kubadilisha muziki wa Singeli kusema bana KIDOCHU sasa hivi bana hii game mimi naipeleka upande huu.
Kubadilika ni kupo kutokana na unavyopokelewa na watu. Si ndio? Kwamba watu wanaona mbona huyu kinachofanya kinakuwa ni kikali afu kinaenda. Kwa hiyo unakuta kuna wasanii wengine watabadilika kufuata wewe. Kuna wengine watabaki na msimamo. Lakini mpaka sasa hivi tayari nishaona tayari kwamba kuna watu bado uchoraji wao bado wanaanza kufanyaje? Kuja kwangu. Yaani uchoraji wao wanaanza kuja kwangu. Kwa sababu mimi naandika kama vile mimi nasema naandika kama vile nyimbo za zamani za story za kweli zile, lakini sisemi story za kweli. Lazima naelewa Singeli zamani. Ni historia ya kweli, mwenzenu unaeleza, ila mimi sipiti vile sasa. Kama nimechanganya kule kidogo, mimi nipo kwenye matukio. Mwana ngoma zangu nyingi kama matukio fulani. Ehe. Mfano tunakuja kwenye dharau. Mwanangu hizo dharau. Dharau. Dharau unazoniletea dharau. Mchumba alitaka bia, mimi nikampatia. Akataka pesa nkafosi nikamletea. Kido naenda kidimbwi, tuma na ya kutolea.
Mimi nikatuma akaenda akaishi poa. Leo anakuja geto ananipangia kwa kumwagia. Hizo dharau. Sasa mbona kaangalia kama ni historia fulani, maana kwamba umeishi na demu, si ndio? Unaishi naye fresh tu. Anataka pesa, unaenda unapambana na lima na nini unampelekea. Naenda kidimbwi bwana, nitumie na kutolea. Kumbuka naenda yeye, sio mnaenda wote, anaenda yeye, kwa hiyo unapigana unamtumia na kutolea. Anaenda. Ana enjoy na wanaye fresh kama alikapata na basha yake huko nini baridi ana enjoy sababu wewe haupo, si ndio? Alafu leo anakuja ghetto mwanangu tena mambo ya kufuata mtoto hataki. Anakupangia wewe fanya hivi, fanya hivi. Ah. Hizo dharau. Umeona?
Dharau kweli.
Dharau kweli eh. Dharau. Nilimkuta analala chini, kitanda nikamnunulia, nikamtoa kijijini, mjini nikampangia. Nia na mazumuni napomtaka namtumia. Kapata sponsor mpya anaanza kujisikia. Yaani nikipiga simu kupokea anajifikiria, anapokelea chekundu, kifupi ananikatia. Dharau.
Dharau.
Ukaangalia ni kweli kama ni historia fulani lakini imetengenezwa kwa nini?
Dharau.
Kwa nyimbo. Kwa hiyo sasa mimi siimbi historia za zamani, ila nadili na historia ambazo zipo tu mtaani zinazotembea tu mtaani, kwa sababu mimi ni mtu wa Uswazi. Na naishi Uswahilini sana kuliko Uswahili unayojua wewe.
KIDOCHU, kwa nini ingesingi labda KIDOCHU tu na iwe KIDOCHU MC? Maana tumeona kina Bala MC, Kinata MC, KIDOCHU MC.
KIDOCHU Mr. It Song. Mimi jina ambalo nilopewa. Hilo ni jina ambalo nilopewa na mtu ambaye anamiliki studio yake ya Waswahili Music. Alinipa jina la nembo ya Kibaha kwa sababu mimi kabla sijaanza singeli laza hizi flavor tuseme, nilikuwa napiga bakola za michano. Mimi kweli michano nipo fresh, kuna michano kweli nipo fresh, michano kweli fresh, mimi nachania.
Unachana kweli?
Mimi natembea nyimbo yoyote, mimi ukimba beat tu singeli. Mimi sina level chafu hizo level za kibaka. MC mahiri ndio nimetimba hapa. Navaa na kinga hili biti gole baka walosema sitopita mbona wameshika kichwa leo. Pita na fiti, na ngana biti, na bado niko fiti kama nasikia snare. Na midundo ya biti producer nomba kipaza nipa hiza isahuti. Maana kona nyingi mpaka na isisifiki. Mziki ni mbio nami sikamatiki, unafungulia mbwa nikimbize kwenye biti. Unachekesha sema hausikiki, unawasha unavuta ganja zitakuponza. We mtoto zitakuponza. Mziki mzito kupita zito kabwe wengine so wasanii hawana kipaji kisa kaka DJ na wanafosi kuimba nachoimba hakuna zaidi ya kuimbana. Yani kila siku mara kido hivi eti kido vile, kido kafanya hivi, KIDOCHU kafanya vile. Nye watoto nitakuja niwa kile, maana sina akili siku hizi nitawakile, maana sina akili. Mimi napita singeli yoyote mradi tu ile tempo ya singeli. Kwa hiyo mimi baada ya kubadilisha tu muziki kwa huu wa kisela sana huu sijulikani. Nishaimba sana za kisela. Alafu sijulikani. Kwa nini mashairi yangu haya yanaandika kwenye kama singeli hip hop hivi nisinyweshe? Yani kwamba kwenye kuimba dogo. Nashukuru Mungu baada ya kuachia gono tu basi imesikika. Nikaona hata huko ndani kwenye bakola hizi kwanza kidogo nizipige kushoto, kwani dini na hizi hapa flavor. Lakini na imani kwamba ninavyoendelea kufanya muziki, kwa mimi na imani natamani wewe kila siku kinisikia leo nimeimba kile kile, kesho kile kile, kesho kutwa kile kile, wasema huyu mwamba anatembelea njia hii. Kwa hiyo natamani tu ifike kipindi mimi niwe yani tumajua ujue tu bwana, jina leo la nyimbo hili, lakini utasema kuna nyimbo hii kaimba nini, kwa sababu hujui kama mtu wa kufanyaje badilika badilika, sina staili moja.
Sawa, kwenye stage ikoje? Naona wasanii wengi sana wa Singeli nyewe mnapokuwa mnafanya shows, labda let's say tunaonaga wakina Dulla Makabila mara wanawaamsha mashabiki, twende huku, watu twende huku, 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 vua mashati, zungusha, zungusha, zungusha. Vipi kwenye stage ni vile ambavyo pia na wewe utakuja na style hizi ambazo pia mara nyingi tunazisikia, au wewe unaona utofauti wako kwenye stage?
Afu Dulla Makabila kwanza usimuongelee sana kwa sababu nyimbo hizo haimbi.
Kwa nini nisimuongelee?
Nyimbo hizo haimbi. Sasa twende huku hizo haimbi. Na kwanza hawezi. Yeye twende huku wapo wenye twende huku.
Kina nani hao?
PK.
Kwa hiyo unaweza kuniambia Dulla Makabila anageza.
Wewe hizo zake kwanza kwambia za popo kapo popo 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 papo huko utachana nazo. Hawezi kupiga hizo anasema za twende hivi hizo au nichukue sui mchanga rusheni juu sui nini? Hizo hawezi. Cha kwanza hizo hawezi kwa nini? Hizo zinahitaji pumzi. Zinahitaji pumzi kubwa sana, si ndio? Lakini sio ukisema fulani nikizipata mtu fulani atajuta, nikizipata huyu nani mimi nitamkomesha. Tofauti. Tofauti kabisa na singeli michano, tofauti. Alafu biti ya singeli michano na tempo tuseme kama kwenye 189. Tempo yake ya singeli michano inakuja kwenye 100 kama 89. Alafu tempo hizo za laza ambazo Zimbadula kwenye 100 kama 41 hivi. Kwa hiyo ni hapo yani speed tofauti. Hiyo speed tofauti. Sawa sawa uchukue kipikipiki hapa kudadeki uweke na Subaru.
Anakutanguliza hapa na maili moja afu mfike Kibaha Misugusugu ufiki.
Nakuelewa.
Huwezi kufika sababu mimi na kipikipiki changu, wewe unatoka hapa. Wewe mimi natoka zangu Mwenge hapa, wewe unaenda kaka maili moja, afu tufike Kibaha Mlandizi. Wewe una pikipiki unatoka na Subaru njia nyeupe, utoboi Mlandizi. Mimi kama hapa. Ndio biti ilivyo za hiyo ya laza na hiyo tofauti. Hapo kinaambia PK kweli mambo hayo kweli. Hiyo sawa. Tunaona hata show ya juzi ya Sholo Mwamba walivyorudi ile sijui wale kama sijui Sholo Mwamba sijui nini, si ndio? Angacho fanya PK Mwido Makabila anafanya kile.
Hawezi.
Sababu PK alifanya ngoma kwa mshabiki akasema bwana nataka mashabiki wote mpande jukwani, watu wakapanda jukwani kawa dogo. Wote hapo simameni kila mtu, yani kwamba yeye anaweka maiki nyewe muimbe, watu wanaimba. Umeona? Na waimbi kwamba kila waimbi zile hizi mdogo mdogo wanaimba bakola ambayo speed anafanyaje? Anaenda yeye. Kwa hiyo muziki wa Singeli upo design tatu. Kuna bakola, kuna laza, kuna flavor. Kwa hiyo tunasema kwenye Dulla ipo kwenye laza yule. Anaimba zake nyimbo zake za laza ambazo yani kwamba unakaa nyumbani unasikiliza fresh, kwenye show utasikia anachotamka ni nini. Lakini mziki wa bakola inafika kipindi hata mimi nachoimba mwenyewe na kwa sikijui. Moli ushanipanda.
Msaga naye anafanya ladha, sio?
Msaga anafanya laza, anatokea kitambo. Sababu watu wanaambiwa kikuwa kingi huo sawa. Sababu ndo anaisha Singeli, ndo tumefanya Singeli sasa tunamfuata yeye. Japokuwa hatujajua mwenzetu mafanikio yake, mafanikio gani aliyapata kwenye mziki huo, si ndio? Kitambo anafanya yeye na sasa hivi alipofikia ana mafanikio gani, si ndio? Ila mimi natamani kufika vile Msaga. Hata Dulla sasa hivi kapita level ya Msaga, lakini alitamani mara kwanza naye kuwa kama nani? Msaga. Kutokana na Msaga sasa hivi usema bwana anakuja Msaga Sumu hapo, utasema yes anakuja King of Singeli. Yeah.
Sawa, mi sitaki niache hivi hivi. Nataka tumalize na jichanganye kidogo kuanzia mwanzoni mwanzoni pale.
Basi mimi nataka sasa tusimeze tu hivyo unavyosema yeye. Mimi nataka nipige ngoma tatu. Sasa mimi kuja mimi kuimba ndo kitu ambacho nilichojaliwa.
Sawa, sawa.
Yeah, mimi nilisikia demu wangu nimekupatia shida kukutongoza kidogo changu kinajitosheleza, kipi ulikosa we mchumba ulipata cha ajabu leo unaniacha eti unasema una bashako kudadeki na kupenda wewe na huyo bashako we mbwa ni wewe huyo sura kamti mkafu usome kukoma kama unadaiwa vikoba eti nakupenda wewe na huyo bashako hoya unajikuta chizi najiona taira hasa jichanganye mi nikutoe kafara si unaleta ushuba miti mi mwenye taila kukukinda bisula tumbo wala sioni hasara. Sasa jichanganye leo nikutoe kafara we mbwa nichanganye tu mi nikuchanganye we nyao jichanganye mi nikuchanganye we mwanangu ujinga tu ujinga huo mi nafanya ujinga tu ujinga huo leo natongoza dem halafu naliacha linikubalie halafu nalikacha shughuli ya leo nipeni mikipaza nkisema mama Amina mkitukana na chalaza niweke simu chaji halafu nisicheze demu afike geto mimoto nsimpeleke eti kisa kibibi mnasema ni mzee mimi nafanya ujinga tu ujinga huo mimi natenda ujinga tu mwanangu hizo zarau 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 nazo nileta zarau, mimi nilikaba na niliiba yote kwa ajili yake. Nakumbuka nshaiti wa mwizi kisa kumzingatia, siku hizi amekuwa star akipita anajishaua, hata mimi nikimwita kuitika na bana pua. Punguza kuniitaita usijifanye unajua. Zarau zarau.
Zarau.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.